Upatikanaji wa huduma za afya ni jambo tunachukulia kawaida haswa katika maeneo ya miji humu nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba Kenya ina aghalabu madaktari 12,000 waliosajiliwa, japo idadi hii imeongezeka kutoka mwaka 2016 kufikia sasa. Lakini kwenye taifa la zaidi ya watu milioni 40, inamaanisha kwamba daktari mmoja anahudumia zaidi ya wagonjwa 10,000. Pengo hili limetoa nafasi ya watu wanaojitolea kutoa huduma za afya katika jamii, almaarufu Community Health Volunteers, kutoa huduma muhimu ili kupunguza magonjwa yanayosababisha watu kuenda hospitalini. Kati ya majukumu ya wahudumu wa afya katika jamii ni pamoja na kutembelea nyumba kwenye vijiji na kuanzisha mazungumzo ya afya kwenye jamii, kutambua hali za afya zinazohitaji matibabu na kuhamasisha jamii kuhusu uboreshaji wa afya na kuzuia magonjwa. Aidha, wahudumu wa afya katika jamii wanatoa mafunzo na msaada kwa wagonjwa, haswa wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukizwa na kuwasaidia kuendelea kuzingatia masharti ya daktari ili kuboresha afya yao. Baadhi ya wagonjwa wanaofaidika na huduma za afya ya jamii wakielezea faida zake.
Kikundi nacho kikundi wakati tunafanyia hospitali level 5, hiyo kikundi iko ambapo si huenda tukasomeshwa huko na tukahimizwa vizuri vile tunafaa kukaa.
Mpango wa afya ya jamii nchini Kenya umesababisha kuboreshwa kwa viashirio muhimu vya afya. Maeneo ya kijiografia yanayotekeleza huduma za afya ya jamii yamekuwa na viashirio bora zaidi vya afya kuliko maeneo ambayo hayatekelezi huduma hii. Utekelezaji wa huduma za afya ya jamii ulichangia kwa kiasi kikubwa kuboreshwa kwa afya ya mama na mtoto na kuongeza idadi ya kina mama wanaojifungua kwenye hospitali. Faith Ndeto, Undugu Afya.